Fii Sabilillah Online TV. Competence brings confidence.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatin abdin kallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhimin fafarij anna ma nahnu fih bisirri al-asrari. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu mnaofuatilia darsa zetu katika chaneli yenu pendwa kabisa ya Fi Sabilillah TV Online, tupo katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo moja kwa moja tutaangalia darasa yetu itazungumzia al-amradhu allati, maradhi ambayo ama ni maradhi gani yanaweza mfanya mwanamume kuweza kushindwa kula kile chakula cha usiku. Tunaposema chakula cha usiku, tunakusudia kushindwa kulimudu tendo la ndoa anapokuwa na mkewe. Na je, vipi naye mwanamke itakapomsibu hali kama hii akashindwa na akakosa hamasa na ladha katika kuliendea tendo kama hili? Nikuombe ndugu yangu ukae kwa uzuri kabisa kupata faida na madini yaliyokuwa adimu kabisa, ili ujue namna gani unajinasua katika mashakili kama haya. Sababu mojawapo inaweza kumsibu mwanadamu, na hii ni katika sababu zile za kikawaida, kukosa vitamini fulani fulani katika mwili wake. Na ndiyo maana anashauriwa sana mtu mwenye tatizo kama hili la kukosa vitamin apate vyakula aina ya samaki, maziwa, alkadhalika na aina ya vyakula vyenye vitamin A. Tunasema hivi, yusaidu ala numui, vinamsaidia huyu mtu kutengeneza hamasa ama kuleta ashki. Na vile vile vyakula vya vitamin B tunasema yunqi dama, husaidia kusafisha damu. Bimaana husaidia ule mzunguko wake wa damu huyu mwanadamu kufanya kazi vizuri, kwa sababu huenda msukumo huo wa damu haufanyi kazi vizuri, ndiyo maana inapelekea yeye kushindwa na kuwa mchovu katika tendo hili la chakula cha usiku. Lakini vile vile kujitahidi sana kula matunda huyu mwanadamu, kama vile tunda maarufu tunasema ni tunda la albatikh, tunda la tikiti maji. Tunda hili ni madhubuti sana kwa mwanamume na hata mwanamke, kwa sababu linaleta ladha, hamasa katika kuliendea tendo la ndoa. Lakini tuelewe huyu ni mtu ambaye kwamba amesibiwa na maradhi ya kikawaida, tunasema matatizo fulani fulani katika mwili wake. Lakini kuna mtu mwingine ambaye anashindwa kuliendea tendo kama hili, tayari ameingiwa na maradhi ya kisheitani ambayo yanasababisha huyu mwanadamu anashindwa kuliendea swala hili kwa utaratibu wake uliokuwa bora. Hapa ni mnukuu mwanachuoni ambaye anaitwa Abu Nasri Muhammad ibn Abdillahi Imami katika kitabu kinachoitwa Ahkamu Taamuli Ma'al Jinni Ma'a Adabi Ruqyi Shari'i. Anasema baadhi ya majini wa kiume wanapenda sana na wanatamani sana kuingia katika mili ya wanadamu wa kike, na baadhi ya majini wa kike wanapenda sana kuingia katika baadhi ya mili ya wanadamu wa kiume. Na hapa ndiyo mashakili na matatizo yanapoanza kwa huyu mwanadamu, na hapo ndipo wanapoleta madhara na mashaka makubwa katika maisha ya binadamu. Na zipo sababu zinazopelekea hawa majini kuingia katika mili ya wanadamu, na moja ya sababu hizo tunasema ni adamu dhikrillah, ni mtu kuacha zile adhkari zilizotajwa kisheria, kumtaja Allah tabaraka wa taala. Mtu anaacha adhkari kama hizi, na ndipo anapoingiwa na majini na wanafanya balaa na wanakwenda kuleta madhara katika ule utaratibu ambao ungemfanya huyu mwanadamu awe vizuri katika kuliendea tendo la ndoa. Na huyu sheitani anaenda kuharibu mfumo huu wa uzazi kwa mwanamume na mwanamke mpaka kupelekea kukosa ladha na hamasa katika kuliendea tendo la ndoa. Shetani huyu anaitwa ashiku.
Huyu anapoingia katika mwili wa mwanamume anasababisha huyu mwanamume ashindwe kuliendea vyema na kulimudu tendo la ndoa. Bimaana anasababisha ile antena ya huyu mwanamume kukosa kuwa imara, kwa maana haiwezi kabisa kusearch channel, kwa maana kila ikitafuta channel basi zile signal hazisomi. Lakini pia huyu ashiku anaweza kusababisha madhara makubwa kwa huyu mwanamume kuweza hii antena yake kuwa legelege, kwa maana haitoweza kukamata vizuri ama kusimama vile inavyotakiwa kusimama. Na hawa ashiku ni hatari sana katika afya na maisha ya mwanadamu. Na hawa wamegawanyika katika sehemu 17. Na moja dalili zake ni mtu kuota anafanya jimai, mtu kuota anafanya tendo la ndoa. Na anapoota wakati anafanya tendo hili, anasikia ladha na hamasa anapokuwa katika ndoto, lakini anapokutana na mwenzi wake hapati ladha wala hamasa ya tendo kama hili. Na huyu ndio humfanya pia mwanamke ajihisi anapata maumivu makali wakati anashiriki tendo la ndoa na mume wake, sababu shetani huyu ameshamvaa katika mwili wake, anakuwa na wivu na vile vile amejimilikisha huyu mwanamke kiasi kwamba inapelekea hali mbaya ya kupatikana kitu kinachoitwa istidadu tariq, kwa maana zile njia za uzazi ama za mfumo wa uzazi kuweza kufunga ama kuziba. Ndugu yangu, tumeweza kukupa faida hii fupi ili pia tuone namna gani tunakusaidia wewe ambaye umesibiwa na tatizo kama hili la kukosa ladha na hamasa pale unaposhiriki tendo kama hili. Tunasema kitu cha kwanza, mtu huyu apate kitu kinachoitwa sidri. Kwa lugha yetu maarufu tunasema ni mkunazi. Lakini baada ya kupata mkunazi, kisha apate kitu kinachoitwa firbiyun. Firbiyun ni mpaje au unaitwa msaka uchawi. Kama utaenda katika yale maduka ya dawa za asili ama za kisunna, ukisema nataka firbiyun, kwa maana msaka uchawi, basi utapatiwa. Kisha utauweka katika maji pamoja na hii sidri, utausomea zile sura mbili muawadhataini, kwa maana surati Nasi na Falaki, kwa hesabu ya witri. Kisha mtu huyu atatumia maji haya kuoga katika mwili wake kwa masiku 19 au 21. Lakini bila ya kusahau mtu huyu akapata na dawa ya kunywa ambayo ina mchanganyiko wa dawa mbalimbali zikiwemo tubalul hadid, zikiwemo tunasema ile zanjabil na mfano wa mchanganyiko kama huu. Tunasema kama utahitaji mchanganyiko kama huu, basi tunayo Quwwatul Jismi ambayo itakusaidia kuondosha haya na kukupa ladha na hamasa katika tendo la ndoa, wewe mwanamume na wewe mwanamke. Hata wale ambao wamesibiwa na tatizo la jafaful mahbali, kwa maana tunasema kuwa ukavu katika sehemu zao za siri, hasa kwa kina mama, basi dawa hii itakusaidia kuondoa matatizo kama haya bihurmatillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu, usisite unapoona umesibiwa na mashakili na hali kama hii, basi jua huu ni utaratibu uliokuwa bora, na ukiutaka utaratibu huu kutoka kwetu, basi tutafute na sisi tutaweza kukusaidia kwa hayo mawasiliano yatakayokuwa yanapita chini, basi tutakusaidia kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.